Sasa ndo nilikuja mara ya kwanza Mpanda, nikaenda Inyonga, nikaenda Uruwila, nikaenda mpaka Sitalike kule kote Tabora yote nimetembea, nchi nzima nimetembea kwenye maeneo haya, na mimi ni mmoja wa wadau, nadhani hata mitandao yote ya asali ambayo umo na wewe na mimi nimo.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo kama kiongozi wangu na champion wa zao hili na mazao yake haya, nitaka tu kupata komenti yako moja au mbili.
Kutaka kuanza kuzungumzia kila eneo kwa undani, maana ingekuchukulia muda mwingi, lakini nimepita pale na nimezungukia wadau wote pale, one after another, kila mmoja nauliza asali ya wapi, umetoa wapi, na wewe umetoa wapi,
Na kule maliasili wako wengi kule.
wengi sana pale. Sasa kwa hiyo nilichokiona kizuri sana hasa, nimeona mwamko umekuwa sana sana tu, na nilipoona kwenye clip mojawapo wanazungumza kwamba Tanzania tunauza nje asali karibu tani 200,000, nikasema what a dream, maana ni ngumu sana kuiamini. Ikabidi niulize tena, takwimu hizo umetoa wapi? Akasema hizi source ni TRA, kwa sababu wao pale ndio wana control exports zote kwenda nje. Nikasema wow, this is very good. Sasa kwa sababu sijui niite mgomvi, lakini nilikuwa napata tabu sana kuona kwamba eti Ethiopia ndio nchi ya kwanza katika bara la Afrika katika eneo hili la sekta ya nyuki, kwa maana uzalishaji wa asali. Sasa nikiitazama Ethiopia, nikatazama na Tanzania, nikasema hapana, hii it can't be. Lazima sisi kwa namna moja au nyingine kuna mahali tumeteleza kitu fulani. Kwa nilipopata zile takwimu nikasema good. Lakini takwimu zile zinaonekana ni kwa maana ya uzalishaji na consumption hasa ya ndani. Kwa hiyo inaanza kuonekana kabisa kwamba chati inapanda. Sasa labda niseme tu kwa nini jambo hili nimelikazania sana wakati nilipokuwa waziri mkuu, na pengine wengine watakuwa wanajua kwamba kuna siku hata mbunge mmoja alisimama akasema, waziri mkuu bwana, kila akisimama hapa nyuki, nyuki, asali, hivi huna vitu vingine vya maana? You know? Yaani kuonyesha kabisa kwamba kile kitu hakina maana kwa kiongozi kama waziri mkuu kukaa na kiimbaimba hivi. Sasa kidogo nilipata shida, lakini baadaye nikakumbuka maneno ambayo niliyakuta mahali pengine, sitataka kueleza what it is, kwamba ukishafunguka akili zako juu ya jambo fulani, ni kweli watu wasioelewa wanaweza kukuona wewe mgonjwa wa akili, lakini usipoteze muda na hilo, endelea. Muda si mrefu atakuja kutambua kwa nini kumbe jambo hili lilikuwa ni jambo kubwa, mpaka likawa ninazungumza na kiongozi wa ngazi hii. Sababu zangu ilikuwa ni nini? Moja, ilikuwa ni baada ya kuja kupata elimu kwamba kumbe nyuki kwenye uchavushaji wa mazao mengi ana play role kubwa sana sana, pollination ile. Kumbe mdudu asilimia karibu 80, 85 ni kazi ya nyuki. Chukua alizeti, chukua vitu vingine vyovyote vile ambavyo vina element hizo, utakuta kumbe mdudu bila kuwepo huyu, then we are doomed. Na nikaihusisha sasa na some of the things ambavyo nilijifunza nilipokwenda Marekani, kukuta kule biashara kubwa ya mfugaji nyuki ni uhamishaji wa mizinga ambayo inakuwa imewekwa kwenye malori kwenda kwenye mashamba kwa kulipiwa kwa ajili ya uchavushaji. Wanasema bila hiyo hakuna mazao yatakayopatikana. Kwa hiyo nikasema, sasa mtu mwingine hili si rahisi kulijua, kwa sababu inataka mpaka umefunguka kwa namna moja au nyingine. Nikasema hili tuendelee kulimba. Fugeni nyuki, fugeni nyuki, hata kama mtu anashindwa kuelewa kwa nini wanakazania nyuki. Lakini ilikuwa ni moja ya sababu. Ya pili, nayo hii imetokana vile vile na elimu ambayo unaipata kulia na kushoto. Sasa kipo kitu ambacho watu hawakijui kwamba asali inayozalishwa na mdudu anaitwa nyuki ni chakula ambacho kina virutubisho ambavyo vinafaa sana kwa afya ya binadamu, pengine kuliko aina nyingine za vyakula ambayo inabidi ufanye mchanganyiko mkubwa, ukale hiki ukale hivi, unavipata kwenye item hii moja kwa kula sana. Kwa hiyo unakuta vitu vingine vyote unapata pale, vinakusaidia kubalance mambo ya blood pressure, si madudu gani, easily, bila kuingia katika mgogoro wa madawa na vitu vingine.
Nikasema sasa hili si rahisi watu kulijua, lakini maadamu tumelijua, si tukazane tuimbe tu ufugaji wa nyuki, mengine pole pole yatakuja kujitokeza. Na sasa nimeanza kuona hilo sasa linajitokeza kwa nguvu sana. La tatu, hiki ambacho nyuki anatengeneza, na mimi nilikuwa sielewi, lakini baadaye nimekuja kumbe nimejua kina medicinal value kubwa sana. Kuna ndani yake vitu ambavyo vina tiba ndani yake ambavyo ukila unakuwa ni kama unakula dawa ya kuzuia baadhi ya magonjwa yasikupate kwa urahisi, ambapo utakuwa hutumii aina hiyo ya chakula. Sasa nikasema kumbe jambo lenye mbona neema tupu hili. Sasa kwa nini watu hawaelewi hili? Nikasema hapana, si tuimbe wimbo, watakuja kujifunza baadaye na watajua kwa nini. Leo sasa naanza kuliona kwamba watu wengi wameshaanza kuona kwamba ni kweli, kumbe kuna mambo mengi mle ya kidawadawa ambayo inamsaidia sana binadamu kuweza kuhifadhi, kutunza mwili wake kiafya na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Lakini la mwisho sasa, sisi hapa tunathamini asali, na mimi nasema lazima tuithamini kwa sababu hiyo ninayoisema kiafya na nini, lakini kwa kujua vile vile kwamba ndio wanaosaidia kwenye uchavushaji kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Lakini brother, kiuchumi, kwenye uchumi sasa hivi mle nimepita mle nimeona karibu wote tunauza asali.
Ndio. Mm.
Okay. Wachache nimekuta wameanza kutengeneza vipodozi kwa kutumia nta, asali kidogo na virutubisho vya aina nyingine, jambo ambalo ni zuri sana, lakini bado hatujatumia fursa hasa zilizomo katika ufugaji wa nyuki kwa maana ya pollen.
Yeah. Lotion.
Okay. Sasa pollen ndio naita sijui Kiswahili chake sasa sijui kitu gani, sijui ndio chavusha, sijui ndio nini.
Mm.
Lakini pollen ambayo inakuwemo ndani ya mzinga ule ambapo nyuki anapokuwa anatengeneza asali.
Mzinga ya.
Kuna gundi mle ambao kumbe ile gundi inatumika kwa mambo mengi sana, dawa, vipodozi na vitu vingine mbalimbali.
Yeah. Mm.
Haya, kuna kitu ambacho wanakitafsiri kwa lugha nyepesi kwamba ni maziwa ya malkia, royal jelly.
Mm. Mm.
Oh, niliposoma ile kitu nikasema oh mama yangu, kumbe watu hatujui utajiri uko wapi, na ni very expensive, very expensive.
Mm.
Sasa nilipokuja kuyacombine yote haya na nikakuta sasa kweli ukienda Europe, ukienda wapi, wewe nenda katafuta kipodozi tu kinasema with honey, compare na ambacho hakina neno honey, uone how expensive it is.
Na sumu ya Mm. Yes.
Kwa sababu wenzetu kule wameshaona kwamba hii kitu ni mali. Naona. Kwa hiyo nikasema kumbe kwenye uchumi, kwenye zao hili moja una vitu vingi sana.
Yes, kiuchumi.
Sasa hatujafikia hatua hiyo, lakini angalau hatua ya kwanza tumeanza kuiona, watu kuona kwamba bora ule asali kama sehemu tu ya chakula kila siku kwa ajili ya kusaidia afya yako. Okay? Na nikuja nikatiwa nguvu sana na daktari mmoja yuko pale Moi.
Mhm.
Siku moja amekuja pale nyumbani akaniletea vijipaketi vya asali. Akaniambia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naona wewe unaimba wimbo huu sana, lakini nataka nikwambie sisi tunaagiza hivi vipaketi vya asali kutoka nje na tunavitumia kwa ajili ya vidonda ambavyo vimeshindikana kupona kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunaitumia ile kumpaka mgonjwa kwenye lile donda na lina act vizuri sana kutibu. Na akasema kazi kubwa tunayoiona pale ni kwamba asali ukiupaka inazuia bakteria mwingine yeyote kuingia kwenye mguu ule.
Waweza kuingia ndani. Ah.
Kwa hiyo uponaji wake wa kidonda fast, ndani ya muda mfupi umebadilika kwa rangi nyekundu, muda mfupi baadaye unamuona mtu anaanza kutembea bila tatizo. Sasa akaniambia, sasa mheshimiwa, wewe una mpango gani kwenye jambo hili? Nikamjibu tu kwamba muda bado, ngoja tuhangaike kwanza na kukuza elimu yenyewe juu ya ufugaji na umuhimu wa huyu mdudu. Kama si mimi, wako watakaojitokeza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nikasema safi sana. Akaniachia na vile vipaketi vyale, asema bwana baki navyo hapa ili ukawe unajua kabisa kwamba mimi pale nahangaika na mifupa ya watu, hiyo ndio dawa muhimu sana ya kuponyesha. Unaona? Nikasema haya, somo limekolea. Leo nimetembea pale nikasema basi naona sasa kuna kila dalili kwamba vitu vinakwenda. Lakini niseme mimi Mkristo Katoliki, Zunguka duniani kote, makanisani kote huko, mshumaa hutaukosa. Lakini mshumaa ule ni nta inayotokana na mdudu huyu. Ismane kwa maana hiyo. Ismane. Nikasema haya, sasa Waswahili wala hatuna habari na mambo haya, kumbe kuna mapesa yamefichama mle ambao ukiyatumia vizuri mambo yananyoka.